Lakini katika waathirika wakubwa wa madawa ya kulevya Tanzania ni wasanii, na hilo hatuna pingamizi kulisema hadharani. Tumeingia huku kwa kuiga kutoka katika mifumo ya wenzetu Ulaya, na tumekuwa na miundombinu ya kusema kwamba tunapata stimu, na tuna maneno mengi ambayo yanatufanya tuvute. Wengine stimu, wengine wanasema ili utoe vocal lazima uvute kidogo, na wengine wameingia mpaka kusema, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hamjafanya tendo la ndoa tumeanza kusema kwamba ili upate nguvu za tendo la ndoa lazima upige kidogo. Sasa huo ni utoto na ulimbukeni. Kwanza tunapoteza nguvu mali ya taifa letu la Tanzania. Kila kijana ana nguvu kazi ya taifa la Tanzania, lakini leo vijana wengi tumeingia katika dimbwi la unga, hususan wasanii. Na wasanii kama hawatumii basi wana marafiki wanawatuma kupitisha katika boda, na wasanii kama hawatumii basi wanawajua watumiaji na wanawajua wauzaji. Leo sisi kama wasanii hapa tuliokuwa mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwambia sisi ni watu wachache tu, lakini tuna sauti kubwa, na wewe unalijua hilo Mheshimiwa Mkuchika. Nikwambie tu leo katika mkoa wa Tanga unaoongozwa na Martin Shigela, sisi kama wasanii tuna hapa hapa mbele yako tutambeza na tutamwona mshamba msanii anayetumia madawa ya kulevya. Na nyinyi wanafunzi ambao mnatuangalia sisi katika jicho la sanaa, hakuna kitu kizuri duniani kama elimu, na mnasoma ili mje msaidie familia zenu, lakini mnapoingia kwenye madawa ya kulevya mnasinzia ovyo mitaani. Tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Serikali ya awamu ya tano ya John Pombe Magufuli ni serikali inahakikisha kila kijana anakuwa nguzo katika taifa la Tanzania. Nimhakikishie dada yangu Ummy Mwalimu, wizara yako ya afya imejitahidi sana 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 kuhakikisha vijana kwa 100%, kama wamebaki basi ni 25% na ni washamba tu bado wanatumia. Niwapongeze wasanii binti filamu ambao walianza pilika pilika hizi, wasikate tamaa. Ndondondo sio chululu, mmefanya kazi kubwa, na mimi nataka kuambia wanaowabeza, nyinyi mpo kwa ajili ya taifa la Tanzania kwanza. Na nimshukuru ndugu yangu, kaka yangu Mheshimiwa Martin Shigela, na kabla napata mwaliko huu kutoka kwa ofisi ya makamu wa rais Mama Samia Hassan Suluhu, nikanishauri naenda kuongea nini kuhusu unga, lakini nikajiuliza lazima nikatubu kama na marafiki wauza unga. Kuanzia leo uzalendo kwanza, tuko na nyinyi rasmi. Lakini nilikuwa naomba taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa mtutumie sisi wasanii kutengeneza dokumentari ndogo ndogo. Sisi tunafikisha ujumbe kwa njia nyingine tofauti, msitumie tu kwenye kutualika hivi. Tutengeneze dokumentari hizi ziende kwenye vyombo vya television, tuweze kufikisha ujumbe kwa Tanzania nzima, kuokoa taifa la kizazi kipya. Na sisi tuko tayari kama wana Uzalendo Kwanza, na kuahidi Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, kama utatupa nafasi ya kutengeneza dokumentari hizi, hakuna msanii atakayetaka kulipwa, maana wote ni wazalendo katika taifa hili. Au mnataka kulipwa? Mnataka kulipwa? Baada ya kusema hayo, niwashukuru Watanzania wenzangu wote, nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuendelea kutulea wana Uzalendo Kwanza. Nimshukuru vile vile makamu wa rais mama yetu, lakini nimshukuru vile vile mgeni rasmi leo pamoja na mkuu wa mkoa wa Tanga na Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Wasanii tuko mbele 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 katika kuhakikisha taifa letu linakuwa wazalendo na tunajenga misingi imara na miko na tunarudisha Tanzania mpya, Tanzania kufanya kazi inawezekana. Baada ya kusema hayo, asanteni sana watu wangu wa Tanga. Tanga ndio kwenye raha, lakini sio raha ya kuvuta unga, raha ya kuhakikisha watu wanazipata raha kweli kweli. Asante sana.
Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba wote hao uliowaona hawa sio kwamba wamelipwa posho au wamegharamiwa na mtu yoyote au taasisi yoyote. Wamejitolea wenyewe kusafiri kutoka Dar es Salaam Wamekuja hapa wamejilipia pa kulala wenyewe, wanajilipia chakula wenyewe, na wamekuja hapa kukuunga mkono wewe Mheshimiwa mgeni rasmi katika kufikisha ujumbe wa mapambano dhidi ya madawa ya kulevya kwa Wanatanga. Kwa hiyo tunawathamini sana, tunawapenda sana. Mungu awazidishie pale ambapo mmetoa, na sisi kama mkoa tutaendelea kuwaenzi na kuwatengenezea utaratibu ili tuone namna ya kuwathamini kwa mchango wenu mkubwa mlioutoa. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana.